Jina langu naitwa Philimon Lukanga, mkazi wa Ukara Bwisha. Tulijipakilia pale Bugorora kuja Ukara na tulikuwemo abiria wengi sana pamoja na mizigo mingi, na tulitoka pale kwenye daraja tukaja, lakini kulingana na feri ilivyokuwa imepakia tulikuja, lakini kwa hali tuliyokuwa tunakuja nayo hakukuonekana kwamba labda inaweza ikatokea ajali. Tulikuja tukasafiri, tulipofika maeneo ya kukaribia kivuko sasa wakaanza kuteremsha lile mlango. Baada ya kuteremsha ule mlango, basi kama sekunde 5 hivi hazikupita, basi ghafla feri lilianza kulalia upande mmoja wa kushoto, na ile mizigo ya magunia ya mahindi iliyokuwemo ilianza kuporomoka kuelekea upande wa kushoto, na kulikuwa na gari limepakia waya za umeme lola mbili pamoja na vyuma vile vinavyounganishwa kwenye nguzo pamoja na zile waya, na lenyewe pia likalalia upande mmoja. Hapo ndipo mimi nilipoona kwamba sasa tunakwenda kuzama, ikabidi nirukie kwenye maji, nikaanza kuogelea kama umbali wa hatua 15 hivi, ndo nikawa nimekutana na boya kwenye feri. Wakati huo wapo watu 15, mimi nikawepo mtu wa 16. Ndiko kunusurika kwangu na ajali hiyo. Kaka yangu tulikuwa nayo mbali kidogo kama watu watatu hivi, mimi pale nilipokuwa na yeye alipokuwa. Sasa katika ile purukushani, kwa sababu ilikuwa ni jambo la ghafla, yeye kwa kweli hakuweza kutumia ule ushapu wa kuruka na kutoka mule. Kwa hiyo kilichosababisha kuja kumuua ni ile mizigo na ule msongamano wa watu, na wakati feri linawamwaga, basi nahisi kwamba mizigo ndiyo iliyomwangukia na kumsababishia kupoteza maisha.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global.